Baadhi ya Waislamu kote duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr hivi leo, wakati wengine wakitarajiwa kusherehekea sikukuu hiyo hapo kesho. Baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, Waislamu tayari wameanza sherehe hizo hivi leo. Tuungane na mwenzetu Austeri Malivika kutoka Goma, DRC, kutuarifu zaidi.
Waislamu hapa Kongo Kinshasa wameungana na ulimwengu kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa Kivu Kaskazini, hasa mjini Goma, Waislamu hawakupata muda wa kukusanyika kwa umati kama ilivyo kawaida kutokana na masharti ya viongozi wa serikali, kwani wamelazimika kusali misikitini na hata katika viwanja vyao nyumbani.
Kwa niaba ya jimbo nzima, asili ya sikukuu ya leo huwa Waislamu wanakutanika wote sehemu moja, lakini kwa sheria ya nchi leo tumegawanyika, watu wameswali vipande vipande, na kwa hiyo ni jambo ambalo halikufurahisha Waislamu. Ndio maana tunatoa malalamiko kwa viongozi wa jimbo, siku nyingine Mungu akitusaidia waweze kuweza kuturahisishia Waislamu wakutane nafasi moja na washerekee, kwa sababu ni Wakongomani kama Wakongomani wengine.
Lakini leo tutakula mchana kwa jamii. Kwa hiyo ni furaha kubwa, na furaha kubwa ya pili ni pale baada ya kufufuliwa tutaonana na Mola wetu kwa wale ambao ni waaminifu.
Sheikh Nuras kutoka mkoa wa Karisimbi amesema kwamba lengo kubwa la Kiislamu ni kusaidia na kutangaza amani duniani.
Waislamu ni watu wa amani, na mchango wetu katika Uislamu ni kujenga amani katika Uislamu na katika nchi nzima na katika ulimwengu mzima.
Wanawake na watoto wote wakiwa na furaha kukusanyika siku kama hii ya leo na kusalimiana, japokuwa kuna masharti mbalimbali kutokana na korona.
Na ni siku kubwa, tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi tu Waislamu, na tunashukuru Mungu kuona inaisha salama, na tunashukuru Mungu kwa kutupatia ukubwa wake, tunaona matukufu yake pia tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Leo ni siku kubwa ndani ya dini ya Kiislamu, ni siku ya furaha. Ukiangalia tunasalia sisi wote pamoja juu tupatiane salamu, tukutane. Kunafika siku mafamia ikutanane, mesiku ya Idi ni siku moja.
Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Wakati hayo yakiendelea DRC, polisi mmoja mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amefariki wakati makundi ya simu ya Waislamu yakipambana juu ya sherehe za Eid zilizofanyika mjini humo. Jamii ya Waislamu iliyogawanyika ilikubaliana kuadhimisha mwisho wa mwezi wa Ramadhani kwa kuonyesha umoja wao, lakini mivutano iliibuka na viongozi wa makundi mawili walionekana wakibadili mawazo ya kuwa na sherehe za pamoja. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kutawanya maelfu ya waumini waliokusanyika nje ya uwanja wa Martyr. Mkuu wa polisi mjini Kinshasa aliwalaumu wenye msimamo mkali kwa ghasia hizo, ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa na gari moja la polisi lilichomwa moto. Jamii ya Waislamu katika mji mkuu imegawanyika juu ya nani anastahili kuongoza shirikisho la Waislamu nchini humo, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Ufaransa AFP.